Wagwan everybody, it's the one and only blue boy Vancy Van Cromon, the one with the boundless imagination, all the way from Bongo Gumzo. What's popping mdau wangu wa nguvu? I hope you are good chilling right now, so far so good. So kitu cha kwanza kabisa, make sure unagusa maandishi yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu mapema sana, kupata kazi zetu makini mapema sana mara tu tunapokuwa tumeachia, au vipi mshikaji wangu? So kumekuwa na matukio mbalimbali yanayoongelewa sana katika mitandao ya kijamii, lakini sisi kama Bongo Gumzo bana tumeona isiwe tabu, acha tupite na hili, na hii yote ni kuhakikisha mdau wangu wa nguvu una stay connected to the globe, au vipi mshikaji wangu? And of course kuna hili tukio litakalotokea Aprili 8 mwaka huu, nikizungumzia mwaka 2024, na limekuwa likiongelewa sana katika mitandao ya kijamii. Sasa kitakachotokea Aprili 8 mwaka 2024, nikizungumzia mwaka huu, ni kupatwa kwa jua. Kwa Kiingereza hali hii huitwa total solar eclipse. Sasa siku hii imekuwa ikizungumziwa na kutrendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kuzua gumzo na mashaka zaidi duniani, huku wengi wakijaribu kutafsiri siku hii ya kupatwa kwa jua kwa namna hii kuwa ina maana gani. Sasa bana, hii total solar eclipse ya 2024 Aprili 8 itakuwa ikipita katika baadhi ya sehemu za Marekani, na cha kushangaza zaidi ni kwamba kupatwa huku kwa jua kutakuwa kunatokea katika kundi la nyota liitwalo Cetus. Sasa bana, Cetus kwa Kiingereza ni whale na whale kwa Kiswahili ni nyangumi. Kulingana na Biblia Takatifu, kuna story inayomzungumzia Nabii Yona na nyangumi, pale ambapo Nabii Yona alitumwa na Mungu kwenda Ninawi ama Nineva kuwaambia watu wa Nineva watubu na waache dhambi. Kisha Nabii Yona alikataa na kukimbilia ng'ambo, ndipo alipomezwa na samaki. Na kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba Aprili 8 mwaka 2024 hata hilo eneo la Ninawi ama Nineva litakuwa limefunikwa na hiyo total solar eclipse ama litaathirika na kupatwa kwa jua. And of course ukizingatia kuwa tukio hilo litatokea chini ya nyota iitwayo Cetus ambayo maana yake ni nyangumi, na pia Ninawi ama Nineva ndipo alipotumwa Nabii Yona na nyangumi ndiye aliyemmeza Nabii Yona. Ukirudi katika kitabu cha Mathayo mlango wa 12 mstari wa 39, Yesu alizungumzia kuhusu mwisho wa dunia. Kitabu hiki kinasema, naye akawajibu, kizazi kiovu kisichokuwa na uaminifu, mnataka ishara lakini hamtapewa ishara isipokuwa ile ishara ya Nabii Yona. So inasemekana kuwa hii ndiyo ishara inayoongelewa kwenye Biblia Takatifu, lakini pia watu wengi wamekuwa wakikanusha madai haya. So unaweza kudondosha komenti yako mdau wangu wa nguvu, mtu wangu wa nguvu, kutuambia we unayaonaje madai haya. Je, dhana hii imekaaje? Dondosha komenti yako tuambie jinsi ambavyo unaiona dhana hii ambayo inasemekana kuwa hii ndio ishara iliyoongelewa kwenye Biblia Takatifu. So call me the one and only blue boy Vancy Van Cromon, the one with the boundless imagination, all the way from Bongo Gumzo. So nazidi tu kukusisitiza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Dondosha komenti yako tuambie haya madai yamekaaje, mtu wangu wa nguvu. Usisahau pia kushare kwa wadau mbalimbali wasipitwe na mambo mazuri kama haya, au vipi mshikaji wangu? E bana, hadi kufikia hapo mimi sina la ziada. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa. Bye bye.